Wiki hii Rayvanny Vanny Boy amefanya tukio kubwa sana la kuzindua record label yake, lebo ambayo inaitwa Next Level Music. Of course, sisi kama SNS tulikuwa pale kuhakikisha kwamba tunakuletea na kukufahamisha kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Hopefully umeshaona matukio mengi sana ambayo tumekuwekea hapa SNS. Sasa tumefanya recap na utayasikia mengi sana ambayo tumeyazungumza kuhusiana na uzinduzi huu mkubwa kabisa, uzinduzi ambao kiukweli macho yote ya wadau wa muziki wa Bongo Flava yalikuwa yakiufuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Na kama ulitazama vizuri kwenye zile video ambazo tulikuwekea hapa zinazoonyesha mjengo wa HQ ama headquarters wa Next Level Music, uliona ndani ambavyo Rayvanny ameweka vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo ameviweka ni picha za watu ambao wameplay part kubwa sana katika mafanikio yake kimuziki. Na miongoni mwa picha ambazo Rayvanny ameziweka ni picha ya DJ FETTY, ambayo ukiingia kwenye mjengo huu wa Next Level Music basi utaikuta ikiwa ni miongoni mwa picha ambazo zipo kwenye jengo hili. DJ FETTY huyu ni mtangazaji wa Clouds na ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kugundua talent ama kugundua kipaji cha Rayvanny, na wakaamua kumpa nafasi mpaka leo hii Rayvanny ameweza kufika hapa alipo. Na ndio maana Rayvanny hajaweza kusahau mchango wa DJ FETTY, akaamua kumjumuisha kama miongoni mwa watu ambao hatawasahau kabisa katika maisha yake ya muziki. Na ukienda kwenye Instagram ya Rayvanny sasa hivi ameposti picha kadhaa, picha ambazo zinamuonyesha akiwa amepiga picha mbele ya picha za watu ambao amewaweka kwenye mjengo wake huu, na miongoni mwa picha hizo iko picha ya DJ FETTY. Sasa DJ FETTY amekutana na hii, alichokifanya ameiposti kwenye akaunti yake ya Instagram picha ambayo inamuonyesha Rayvanny akiwa amesimama kwenye picha yake, yani amepiga picha mbele ya picha yake ambayo ipo kwenye mjengo wa Next Level Music. Alafu ameiweka hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika, yes, hiyo picha ni mimi haswa, akaweka emoji za kucheka. Na hapa tumefunguliwa dunia na sasa tumekuwa tunachotaka, akaweka emoji za kushukuru na kuwatag Clouds FM. Rayvanny akaja comment hapa kwa kuweka tu emoji za moto. FETTY pia akamjibu kwa kumpigia makofi pamoja na kumnyoshea mikono kwamba ame appreciate ama ameshukuru kwa kuona kwamba kijana bado anakumbuka kule ambako alitolewa. Of course alikuja comment pia hata kwenye post hii ya Rayvanny. Hajaishia hapo, ameongeza video nyingine na hapa Rayvanny alikuwa akizungumza maneno haya.
That was a challenge. So nilivyoanza kufanya mziki nilikutana na FETTY, DJ FETTY. Namshukuru sana kwa sababu alikiona kipaji changu from the beginning, na alikuwa anapenda nikiimba, alikuwa hapendi ni rap. That was a challenge. So nilivyoanza kufanya mziki nilikutana na FETTY, DJ FETTY. Namshukuru sana kwa sababu alikiona kipaji changu from the beginning, na alikuwa anapenda nikiimba, alikuwa hapendi ni rap. That was a challenge. So.
So FETTY ameichukua hiyo video na kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonyesha Rayvanny akiwa anaizungumzia hiyo picha ya DJ FETTY, na kwa ufupi sana anaeleza historia yake, the way ambavyo FETTY aliweza kumsaidia. Na DJ FETTY ameandika, ndio ambayo tunataka kukumbuka ulipotoka. Amepiga kithembe hapa makusudi, of course unafahamu FETTY sasa hivi amekuwa ni mtu wa utani sana. So ndo maana anaandika kwamba ndio ambayo tu tunaitaka kukumbuka ulikotoka. So big shout out kwa DJ FETTY na wadau wengine kama Nchakali, Babu Tale, Madi, Diamond Platnumz na wengineo ambao kwa namna moja ama nyingine walishiriki katika kumtengeneza Rayvanny. Na sasa hivi Rayvanny tunazungumza ni mtu ambaye tayari anamiliki record label yake, na soon atawatambulisha wasanii wengine wapya ambao watapita kwenye mikono yake chini ya lebo yake na ataweza kuwasaidia. Kwa hiyo tunazidi kuipanua industry, tunazidi kuifanya industry yetu iwe kubwa, na ndo vitu ambavyo tunavitaka sana ili kukuza mziki wetu. Mambo mengi utayasikia kwenye recap ya wiki hii ambapo tumezungumza kwa mapana zaidi kuhusiana na issue hii ya Rayvanny kuja na record label yake. Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.